بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, siku ambayo tulikuwa tukiingoja kwa hamu, alhamdulillah imefika. Siku ambayo tulikuwa tukimngojea Sheikh wetu mpendwa Sheikh Nurdeen Kishk, na yeye katika msikiti huu sio mgeni, yeye kisha kuja mara kadha wa kadha, na yeye ni mwenyeji hapa, lakini ni furaha kila anapotutembelea sisi, tunafurahi sana kila anapokuja, kwa yale mapenzi tuko naye kwake yeye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, inshallah nitamkaribisha na atupe yale ambayo ametuandalia kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Sheikh Nurdeen Kishk, falyatafaddal mashkuran ma'juran. Tafadhali Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وامواتنا واموات المسلمين اجمعين، امين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا ارحم الراحمين. اما بعد، اخوه الاسلام والايمان، احباب رسول الله، احييكم بتحية الاسلام، تحية اهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، الا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اننا في هذه الليلة المباركة ان شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، مسجد الأمين، هنا في إسلي وما أدراك ما إسلي، سنعيش مع شيء واحد من العقيدة، ثمرة من ثمرات العقيدة، kama alivyosema shekhe wangu Sheikh Saad, Allah amhifadhi na tuhifadhi sote. Mimi si mgeni katika msikiti huu, na alhamdulillah viongozi wa msikiti huu kuanzia yeye mpaka waumini, kitambo sana mmenifungulia mioyo yenu, vifua vyenu kabla ya hata ya milango ya msikiti, na ndio maana sijapatapo kuja hapa ila siku zote mnajaa msikitini namna hii, na kwa dai yoyote ni furaha kwake, kwa sababu mtaji wa dai siku zote ni watu, na kila dai anapozungumza na watu wengi zaidi ana yaqini ya kuwa ujumbe wake unafika zaidi, ingawa hii sio ghaya yetu au hadaf yetu au malengo yetu, lakini ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyewasakharishia nyinyi akatusakharishia na sisi. Anwani ya darsa yetu ya leo inasema, hal ya'lamu ahadun al-ghaib? Je, kuna mtu yoyote yule mwenye kujua ghaib? Kuna yoyote mwenye kujua ilmul ghaib?
Thamara min thamarati al-aqida, kama alivyosema shekhe wangu Sheikh Saad, Allah amhifadhi na tuhifadhi sote. Mimi si mgeni katika msikiti huu, na alhamdulillah viongozi wa msikiti huu kuanzia yeye mpaka waumini, kitambo sana mmenifungulia mioyo yenu, vifua vyenu kabla ya hata ya milango ya msikiti. Na ndio maana sijapatapo kuja hapa, ila siku zote mnajaa msikitini namna hii, na kwa dai yoyote ni furaha kwake, kwa sababu mtaji wa dai siku zote ni watu, na kila dai anapozungumza na watu wengi zaidi ana yaqini ya kuwa ujumbe wake unafika zaidi. Ingawa hii sio ghaya yetu au hadaf yetu au malengo yetu, lakini ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyewasakharishia nyinyi akatusakharishia na sisi. Anwani ya darsa yetu ya leo inasema, hal ya'lamu ahadun al-ghaib? Je, kuna mtu yoyote yule mwenye kujua ghaib? Kuna yoyote mwenye kujua ilmul ghaib? Nara wa nasma'u fi hadha al-alam ash-shirki man yadda'i ilma al-ghaib. Tunaona siku zote na kusikia katika ulimwengu wetu huu uliojaa shirki ndani yake, watu wengi wakidai wanajua ghaibu. Leo kuna kahana, makuhani. Leo kuna munajimun, watu wa nyota. Leo kuna arrafun, wapiga ramli. Wasummiya al-arrafu bil-arrafi likathrati ma yu'arrifu an-nasa bil-umuri al-ghaibiyya. Leo Muislamu mzima maisha yake hayapo tena katika mikono ya Allah, maisha yake yapo katika mikono ya wataalam. Wanaitwa wataalam, wanaitwa walimu. Sijui ni wataalamu wa somo gani, sijui ni walimu wa somo gani, ni waganga, ni wachawi, ni washirikina, ni watu wa nyota, ni watu wa mjalabati na wapiga ramli. Wangapi katika sisi leo mpaka mavazi yake anavaa siku ya Jumanne, nyinyi mnaambiwa ni siku mbaya, biashara usifanye. Wangapi katika Waislamu leo siku ya Jumanne wanafunga biashara zao, off yao ni Jumanne, kwa sababu wanaambiwa Jumanne ni siku mbaya. Wangapi leo katika sisi wanapiga simu kwa wapiga ramli, kwa watu wa nyota, kwa makuhani, anaulizwa umri wake, kazaliwa mwezi gani, anaambiwa nyota yako ya kenge, nyota yako ya kondoo, nyota yako ya simba, siku fulani unatakiwa uvae nguo fulani. Badala ya waifu wako kukupangia nguo za kuvaa leo kesho, na namna gani umechishe, namna gani upendeze. Sasa wachawi na washirikina ndio wanatupangia mambo yetu. Je, yuko anayejua ghaibu katika ulimwengu huu? Nitaishi na nyinyi leo na aya 12 ndani ya Qur'ani tukufu. Wal ayatu fil Qur'ani al-Karimi bikhususi hadha al-mawdu'i kathiratun jiddan jidda. Na aya katika Qur'an Zinazozungumzia masala ya ghaib. Nani mwenye kujua ilmu lghaib? Je, kuna kiumbe anajua ilmu lghaib badala ya Allah? Kinyume cha Allah yuko anayejua ilmu lghaib? Qur'ani imezungumzia masala haya kwa aya nyingi sana, lakini mimi ninachukua aya 12 kukuthibitishia ya kuwa hakuna anayejua ghaibu katika ulimwengu huu. La malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, awe malaika aliye karibu na Allah, awe hata Jibril alayhi salam, au hata awe Israfil alayhi salam, au hata awe Mikail alayhi salam, au hata awe malakul mauti alayhi salam. Hakuna anayejua ghaibu illa Allah. Hata manabii na mitume wa Allah hawajui ghaib mpaka pale Allah atakapowafunulia ghaib. Na atokee wa kutokea apinge aya hizi, maana wako watu ukisema mtume hajui ghaib mpaka Allah amfunulie ghaib, wana panic, wanakuja juu kana kwamba ati sisi watu wa Qur'ani na Sunna hatumpendi mtume, hatumjali mtume, hatumthamini mtume, bali sisi alhamdulillah, wallahu ala ma naqulu shahid, sisi tunampenda kweli kweli Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na siku zote, na ndio maana siku zote tunapiga kelele almutabaa, almutabaa ya ummata Muhammad. Muhammad kaletwa ili afuatwe, Muhammad kaletwa ili tufate sunna zake, mafundisho yake, sheria zake, athari zake, mwenendo wake. Unadai wampenda mtume kwa mdomo, mshirikina nambari moja ni wewe. Una pete 222 katika mikono yako, yote umepewa na waganga wa kienyeji. Wadai wampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huna sunna hata moja ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatujawahi kukusikia ukisema ya jamaa tufate sunna za Mtume. Hatujawahi kukusikia ukiwaambia watu wajiepushe na bid'a kana kwamba hakuna bid'a katika Uislamu. Hatujawahi kukusikia ukizungumzia topic ya shirki A to Z saa nzima, hatujawahi. Mapenzi gani ya mtume unayoyadai? Anasema mshairi katika washairi, nini anasema? Anasema ta'si rasula wa anta tudhhiru hubbahu la'amri hadha fi alqiyasi ba'idu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Sisi ahlu sunna wal jamaa tunathibitisha kila ambacho Allah amekithibitisha ndani ya Qur'an na kila ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amekithibitisha ndani ya sunna zilizo sahihi, bila ta'wilin wala tamthilin wala takyifin wala ta'tilin wala tashbihin. Ni hivyo hivyo tunachukua kama ilivyokuja, bila ya falsafa wala noma wala kokoro. Aya 12 kwa ikhtisari ya hali ya juu, ambazo ndizo zitakazokuwa nguzo 12 biidhni Rrahman alladhi allama alquran, nguzo zitakazosimamisha na kuimarisha mada yangu ya leo. Namwomba Allah anipe taufiki katika hili, mada itoke moyoni iende kukita katika nyoyo zenu na ipate kusaidia ummatu Muhammad, na hatimaye ajalie katika mizani hasanati zangu mimi na wazazi wangu na nyinyi jamiul muslimin. Kabla ya kukupeni hizo aya, fama huwa alghaib?
Al-ghaibu ni nini? Min ghaba yaghibu, ni neno lililotokana na ghaba yaghibu. Fulanun ghaib, wa huwa ma ghaba ani nnas mimma ikhtassa Allahu biilmihi. Alghaib au ilmu alghaib maana yake ni kile kitu ambacho kiko mbali na macho ya watu na ilmu ya watu na ujuzi wa watu, kiko mbali na watu, hawawezi kukifikia wala kukidiriki wala hawajui ya ghaibu na ya baadaye. Hii ndo maana ya ghaib walau kwa mukhtasar. Ulamau tauhidi wal aqida wanatuambia wal ghaibu naw'an, ghaibu ziko aina mbili. Hunaka ghaibun mutlaq, kuna ghaibun mutlaq, ghaibu ya ujumla, ghaibu ya moja kwa moja. Wa huwa la ya'lamuhu illa Allah, ghaibu ya aina hii hakuna ajuaye illa Allah. والنوع الثاني غيب نسبي, ni ghaibu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia, amekubali kuwafungulia baadhi ya waja wake. Wa huwa ma ghaba an ba'dhi al-khalqi ilmuhu wa atla'ahu Allahu ala ba'dihim mimman irtadahum al-maula jalla fi ulah. Kuna ghaib ya moja kwa moja, ilmu ya moja kwa moja, ghaib iliyokuwa mutlaq, hakuna ajuae, awe nabii, awe mtume, awe malaika, awe jini, hakuna ajuae isipokuwa Allah. Ghaibu ya aina mbili ni ghaibun nisbi, ni ghaibu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwafungulia baadhi ya waja wake, na pasina Allah kumfungulia mja wake, awe nabii, awe mtume, awe malaika, awe jini, hawezi kujua mpaka Allah amuondolee pazia hiyo. Hii ndiyo ambayo leo tutaishi nayo, na atakayenipinga nataka aje anipinge kwa aya za Qur'an. Sheikh Saad, moja ya bahati nilionayo mimi, mwepesi sana kuradiwa, mwepesi sana kujibiwa. Utasikia majibu kwa Nuruddin Kishk. Mimi najiulizaga swali gani nimekuuliza mpaka unanijibu? Mashekh wako wangapi? Madai wako wangapi? Kwani mashekhe wote, madai wote, wahadhiri wote, makhutaba wote wanapatia? Si kila mmoja anapatia na kukosea. Wai mimi tu mnashikilia bango la kwangu, na hili mtaona wasiofuata Qur'ani na Sunna watalijibu. Nataka wajibu kwa aya za Qur'an, waache falsafa. Tu pamoja eh? Na wala mimi siogopi kujibiwa, alhamdulillah. Na sina tabia ya kumjibu yoyote anayenisema. Huu moyo Allah kanipa, mimi nasonga mbele. Na tuna msemo wa Kitanzania, wa Kibongo, wa Dar es Salaam, jiji la gharama, tunasema mtapata tabu sana. Unajua manake? Mnahangaika na mimi lakini mimi sina habari na nyinyi, mtapata tabu sana. Unajua mtu unamshambulia hakujibu, si unapata tabu? Akikujibu si ndio furaha yako? Inakuwa nipe nikupe. Mimi sina habari Sheikh, mimi natoa ilmu kadri Allah alivyonijalia. Akitokea wa kunijibu amenipa taimu yake, ameangalia muhadhara wangu wa risali nzima, si neema hiyo? Pengine atapata aya humu ndani hajawahi kusikia, huwezi jua, au sio? Sasa mtu anakupa taimu yake, anakusikiliza. Waswahili wa Bongo, wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Sheikh Saad, wewe mtoto wa Isli, hii huna, kwetu tu peke yake ipo. Wa kwetu tunasema ukiona wanakujadili ujue wanakukubali. Ukiona wanakujadili Ujue wanakukubali. Tayib, hal ya'lamu ahadun alghaib? Je, kuna mtu yoyote mwenye kujua ilmu alghaib? Aljawabu la wa alfu la. Jawabu hapana, tena hapana mara 1000. La ya'lamu alghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah. Wasma' ma'iya hadhihi al-lailati al-mubaraka ila al-balaghi al-qur'ani al-karim ila al-kitabi alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Nataka utege masikio yako ya moyo kabla ya masikio ya kichwa, nikupe maneno yaliyokwenda zaidi ya shule, nikusomee kitabu cha Allah, kitabu ambacho batil haiwezi kuingia ndani yake kutokea mbele wala kutokea nyuma. Ni kitabu kilichoteremka kutoka kwa Allah jalla fi ula. Aya ya kwanza ichukue, aya ya kwanza ichukue katika suratu An-Namli. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hiyo anasema hivi, natafuta aya nambari, alhamdulillah aya nimehifadhi. Napenda kutoa aya namba ili iwe nyepesi kwako. Suratu An-Namli, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaib. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun. Sheikh Bayo, nitafutie aya nambari ngapi ile anayefuatilia andike aya, isanishughulisha. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Mashekhe, nifuatilie mimi leo. Sheikh Saad unamuona kila siku, Sheikh Bayero unamuona kila siku, Wakenya wenzenu hawa. Allah anasema qul, sema Muhammad, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Hakuna aliyomo mbinguni, waliomo mbinguni nani? Malaika, na waliomo ardhini, viumbe wote hao, sio alghaiba. Hakuna aliyomo mbinguni, waliomo mbinguni, waliomo ardhini wanaojua ghaibu illa Allah, isipokuwa Allah. Aya hii peke yake inatosha. Hakuna cha mganga wala cha mwalimu wala cha mtaalamu wala cha kuhani wala cha mnajimu wala cha wazee wa nyota. Allah amekataa katu katu katika suratu Namli, aya nambari 65 katika suratu Namli. Sema ewe Muhammad, hakuna ajuaye ghaibu katika wale wanaoishi mbinguni na wanaoishi ardhini. Ajuaye ghaibu ni Allah peke yake. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, na wala hawajui hata lini watafufuliwa. Hilo liko kwa bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Allah jalla fi ula. Hal al-anbiya war-rusul ya'lamuna al-ghaib? Je, manabii na mitume wanajua ghaib? Jawabu, la ya'lamuna al-ghaiba illa ba'dama yudhhiruhu Allahu lahum wa yartadha au wayartadhi lahum. Je, Manabii na mitume wanajua ghaib? Jawabu, hawawezi kujua ghaib isipokuwa kwa sharti, mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapowaridhia, atakapowafungulia, atakapowafunulia, pale ndipo watajua. Kama hajawafunulia pia hawawezi kujua. Suratul Jin aya nambari 26. Sikiliza aya iliyo maarufu. Aya hii pia inatosha kabisa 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 uamini ya kuwa mpaka Allah atake, mpaka Allah awadhihirishie, mpaka Allah awafunulie. Asipowafunulia manabii na mitume pia hawawezi kujua ghaib. Qala ta'ala: alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Alimul ghaib, mjuzi wa mambo ya ghaib. Nani? Allah. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamdhihirishi ghaibu yake yoyote yule, hamwekei wazi ghaibu yake yoyote yule, hampi ilmu lghaib yoyote yule. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan, takdiri yake maana yake ni ayan kan, kana ma kan, hatomdhihirishia ghaibu yake yoyote, vyovyote awani awavyo, hamdhihirishi ghaibu yake yoyote. Yustafadu min hadhihi alaya anna mafatih alghaibi biyadi man? Biyadi man? Biyadi llah. Fala ya'lamu ahadun alghaiba illa biridah subhanah thumma subhanah. Hii yajulisha ya kwamba funguo za ghaib zipo katika mikono ya Allah, na tutasoma hapa mbeleni aya zinazothibitisha ya kuwa funguo za ghaib anazo yeye peke yake. Hakuna cha mzee wa tawile wala za mzee wa mganga wa kienyeji wala mshirikina wala nani. Istithna inakuja sasa, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Subhanallah, illa man irtada min rasul. Alimul ghaib, mjuzi wa ilmu lghaib ni Allah peke yake. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamdhihirishi, hamwekei wazi ghaibu yake yoyote yule. Kisha istithna imekuja, illa man irtada, isipokuwa wale atakao waridhia, min rasul, miongoni mwa mitume. Kwa hivyo al-anbiya'u war-rusul ya'lamuna al-ghaiba bishart, manabii na mitume wanaweza kujua ghaibu kwa sharti. Sharti likoje? Hatta yartadahu Allahu lahum, mpaka Allah awe awaridhie. Lakini kuna watu wanakuambia bwana, unaweza kujua tu, hawana mipaka, bila hudud. Aya gani? Hadithi gani? Sisi tunataka dalili, au sio? Alilmu qala Allahu wa qala man rasuluhu wa qala as-sahabatu wa ma siwa dhalika fawasawisu shaitani. Hivyo ndivyo anavyosema Imamu Shafi'i. Alimul ghaib, Allah ndiye mjuzi wa ghaib. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, haidhihirishi, hamwekei ghaibu yake yoyote yule, illa man irtada min rasul, isipokuwa wale atakaowaridhia katika mitume.
Sharti mpaka Allah awaridhie, sharti mpaka Allah apende kuwafungulia ghaibu yake. Ayatul Kursi inasemaje? Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, alafu la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, alafu ya'lamu ma bayna aydihim wama khalfahum, alafu wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa, mbona aya hiyo, wala yuhituna biilmihi illa bima shaa. Hakuna yoyote anayeweza kuizunguka ilmu yake, hakuna yoyote anayeweza kujua ujuzi wake, ilmu yake, asrari zake, siri zake, ghaibu yake, isipokuwa wale ambao atawataka yeye. Tumeelewana jamani eh? Aya ya ngapi tumesoma? Subhanahu wa ta'ala anavyosema tena, anaweka wazi kabisa kwa adatu hasrin wa qasrin, ambayo ikifidisha inafidisha, hakuna namna zaidi ya hiyo. Allah anasemaje? Faqul innamal ghaibu lillah, sema ewe Muhammad, innamal ghaibu lillah. Innama, hakika si vinginevyo, hamna namna nyingine, ukweli ni huu tu peke yake. Ghaibu ni ya nani? Ya nani? Ni Allah jalla fi ula. Fantadhiru inni ma'akum minal muntadhirin, basi niongojeni, nisubirini, hakika yangu niko pamoja nanyi, ni katika kuwasubiri na kuwangoja. Twende katika aya ya 6, aya inayothibitisha ya kuwa hakuna ajuaye ghaibu isipokuwa Allah, na mpaka Allah akufunulie ndio unaweza kujua ghaibu. Suratu Ali Imran aya nambari 179, Allah anasema wama kana Allahu liyutli'akum 'ala al-ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Wama kana Allahu liyutli'akum 'ala al-ghaib, na wala hakuwa Allah mwenye kuwafunulia, mwenye kuwawekea wazi mara kwa mara ilmu al-ghaib. Walakin yajtabi min rusulihi man yasha, lakini Allah anachagua, anateua katika mitume yake awatakao. Hata mitume anasema anawachagua awatakao, ndiyo awafanyie ittilai juu ya ilmu al-ghaib. Aya ya 7, njoo katika Suratu Hud aya nambari 31, dalili ya 7 inayothibitisha hakuna ajuaye ghaibu illa Allah. Sikiliza Allah anasemaje akiwanukuu mitume wake. Allah anasema wala aqulu lakum indi khazainullah wala aqulu lakum indi khazainullah, wala sikuambieni mimi ya kwamba ninazo siri za khazina za Allah. Wala Ghaib, wala mimi sijui ghaib. Wala aqulu lakum inni malak, wala sikwambieni kwamba mimi ni malaika. Maneno haya Allah anayanukuu katika suratu Hud. Ni maneno ya nabii gani? Nabii gani? Nabii Hud. Ni kweli Mashekh, Nabii Hud, Nabii Muhammad. Haya, njoo sasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Suratul A'raf, ushahidi wa 8. Chukua ushahidi wa 8, Suratul A'raf aya nambari 188. Allah subhanahu wa ta'ala anamnukuu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul la amliku li nafsi naf'an wala darra. Aina antum ya ahla at-tauhid wa ya ahla al-aqida, ya man tad'una al-hidayah wa mahabbata Allahi wa mahabbata rasulih. Aina antum min hadhihi at-ta'limat? Aina antum min hadha at-ta'lim ar-rabbani? Hebu angalieni aqida ya hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala akimnukuu mtume wake anasema, qul la amliku li nafsi naf'an wala darra, sema hakika yangu mimi similiki kwa nafsi yangu manufaa wala madhara. Nani anamiliki manufaa na madhara? Nani? Mbona mnalalalala nyie? Allah peke yake. Kuna mtume yoyote anayeweza kumiliki manufaa na madhara? Na tukisema hivyo, wako ambao Qur'ani hawaitaki na hawaisomi, wao wanageuza kibao, wanasema hamwapendi mitume na hamumpendi Mtume Muhammad. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Sisi ni watu wa dalili. Aya hizi mnazipeleka wapi? Qul, sema, la amliku li nafsi naf'an wala darra, mimi mwenyewe similiki kwa nafsi yangu manufaa wala madhara. Siwezi kujiletea manufaa wala kujiondolea madhara. Leo wangapi tunaona katika Waislamu wakisimama kwenye makaburi ya viumbe wenzao ati kwa sababu ni walii wa Allah, na wanawagongea hodi katika makaburi. Tusaidie. Mko wapi na Qur'an? Aina Allah? Allah yuko wapi? Alaysa Allahu bikafin abadan, hivi Allah hamtoshi mja wake? Amma yujibu almuttarra idha daa, ni nani wa kumjibu mwenye dhiki, mwenye stresi, mwenye majanga na mabalaa pindi anapomuomba kama si Allah? Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah, sema hakika yangu mimi similiki kwa nafsi yangu manufaa na madhara isipokuwa kile anachokitaka Allah.
Illa ba'da mashiati wa iradati alladhi rafa'a as-samaa bila amad, isipokuwa kwa matakwa, kwa idhni, kwa mapenzi na kwa ridhaa ya Allah. Sisi tunataka Allah apewe haki yake, asinyang'anywe sifa katika sifa zake akapewa kiumbe chake. Sisi tunawapenda manabii na mitume na tunampenda zaidi na zaidi Sayyidu Sadat wa Qaidul Qadat, Arrahmatul Muhdah wan-ni'matul Muzdah was-Sirajul Munir, Sayyiduna Muhammad. Vipi Sheikh, waita sayyidina sayyidina? Naam, Muhammad ni sayyiduna kwa ushahidi. Yeye mwenyewe anasema ana sayyidu waladi Adama wala fakhr, mimi Muhammad ndio sayyid, bwana wa watoto wa Adam, na sisemi kwa fakhri. Akasema tena ana sayyidu nnasi yauma alqiyama, mimi ndio sayyid, bwana wa watu wote. Ikiwa Ismail alayhi salam katika sifa zake Allah anasema wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan min as-salihin. Ismail kaitwa nani? Sayyid. Min babi aula as-siyada li sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi ahlu sunna wal jamaa tunasema al-ibada al-Quran was sunna tawqifiyya wa laysat ijtihadiyya. Kila pahala ambapo jina lake imekuja kwenye Qur'ani na Sunna tutaita vile vile ilivyokuja katika Qur'ani na Sunna. Ameitwa kwa jina la Muhammad mara 4. Ukisikia kwenye Qur'ani Allahu Akbar, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar. Ni sawa? Ni sawa? Tumeongeza, sio? Na ni makosa kufanyaje? Kuongeza. Akisema hamna neno, wewe hujasoma tu, una ilmu kuliko Allah. Mbona kusema Sayyiduna Muhammadun Rasulullah? Unanielewa eh? Zile ambazo hazijaja kwenye aya na hadithi, zilizokuja kwenye aya na hadithi tunasema hivyo hivyo. Katika tahiyat tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nje ya tahiyat, nje hizi ambazo zimekuja kama tawqifia, tunamuita sayyidina bila wasiwasi. Na mimi huwa napenda kumuita wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah, na hakuna anayeweza kunipinga kwenye hilo. Tumeelewana eh? Yategemea wapi unaita, lakini wako ambao wanakuambia popote tunamuita, na aya za Qur'ani manake tunaongeza pia. Na Qur'ani ni ahsanu kutubillahi nidhaman wa afsahuha kalaman wa abyanuha halalan wa haraman dhahirul bayan mahrusun min az-ziyadati wan nuqsan la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Tuko pamoja eh? Tayib. Sikiliza sasa aya inayofuata sasa. Walau kuntu a'lamu al-ghaib, walau kuntu a'lamu al-ghaib lastakthartu min al-khayri wama massani as-su'. ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. ولو كنت أعلم الغيب, na lau ningelikuwa najua ghaib. Dhamiru al-mukhatib, nani anayezungumza hapa? Ni Mtume Muhammad. Allah anamwambia aseme Qul la amliku li nafsi naf'an wala darra, sema ewe Muhammad, waambie similiki chochote kwa nafsi yangu iwe manufaa au madhara, illa ma shaa Allah, isipokuwa kile na yale atakayoyataka Allah. Walau kuntu a'lamu alghaiba, na lau mimi Muhammad ningelikuwa najua ghaibu, lastakthartu min alkhair, ningejikithirishia zaidi na zaidi kufanya kheri. Wama massani yasu, na baya lisingelipata, baya lisingenipata, ningejiepusha na baya. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, hakika si vinginevyo mimi Muhammad sikuwa illa ni muonyaji na mtoaji wa bishara njema kwa wale wanaoamini. Njoo katika dalili ya 9 katika Suratul Maida aya nambari 109. Allah atawauliza mitume wote, jamiu rusul, atawauliza suali lifuatalo: wa jamiu rusuli sayatarifun, manabii na mitume wote watakubali, watasema hatujui ghaib, mwenye kujua ghaibu ni wewe. Kisha wewe unakuja unasema Mtume Muhammad anajua ghaibu, Nabii Adam anajua ghaibu. Ikiwa wakusudia wanajua baada ya Allah kuwafunulia, uko sahihi kwa 100%. Lakini ikiwa utasema Allah atake asitake, apende asipende, wanajua hivyo hivyo, hapa tunakwambia irejee aqida yako na imani yako. Hakika huna aqida na tauhid, na huenda ukakufuru. Na neno hili la kukufuru pia linaweza likachukuliwa, unaambiwa nimekufurisha watu. Na mara kadhaa unasikia watu wakisema wanakufurisha watu. Nionyesheni daia katika Ahlu Sunna wal Jamaa aliyewahi kusema wazi kabisa, kinaga ubaga, dhahiri shahiri, kwamba fulani ni kafir na kundi fulani ni makafiri. Kama yupo anakosea kwa asilimia zote. Aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa inakataza kukufurisha watu hata wakifanya kufru, isipokuwa kwa masharti. Walidhalika wanasema kuna dawabitu wa mawani'u takfir, kuna vidhibiti na vizuizi vinavyozuia kumkufurisha mtu. Walidhalika qaida ya kitauhid inasema laisa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a alayhi al-kufru, si kila anayefanya kitu cha kufru anakuwa kafiri kweli, ametoka katika Uislamu. Mbona watu koroga shekhe? Twende katika Sahihu al-Bukhari, hadithi ya yule mtu aliyepotelewa na mnyama wake. Msimulizi wa hadithi hiyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anawasimulia masahaba, anawaambia kulikuwa na mtu kabla yenu alielekea safari zake akiwa ana daba yake, kipando chake na mnyama wake. Alipofika pahala katika safari yake akasema apumzike kidogo, akamwacha yule mnyama. Baada ya kuamka mnyama akapotea, akachanganyikiwa katikati ya safari, katikati ya pori, wanyama wakali wako hapo. Nafsi yake inamwambia umekwisha, umekuwa kitoweo cha wanyama wakali, umekuwa chakula cha wanyama wakali. Akakata tamaa, ndo basi tena. Baada ya muda anakutana na mnyama wake. Kwa furaha yake akanyanyua mikono mbinguni akasema, Allahumma, Allah, anta abdi, ama kweli wewe ni mja wangu, wa ana rabbuk, na mimi ndio mola wako. Kufru si kufru? Kufru si kufru? Na wasiojua aqida, Sheikh Saad Wanashindwa kutofautisha baina alfi'li walfa'il, ijapokuwa wanajifanya wanajua sana qawaid za lugha ya Kiarabu. Katika tauhid kuna tofauti baina alfi'li walfa'il. Alfi'lu huna alkufru walfa'ilu huna huwa alkafir. Fasisi tunasema unaweza kufanya kitendo cha kufuru na naweza kukwambia umefanya kitendo cha kufuru, lakini siruhusiwi kukwambia umekufuru mpaka kwa dhawabit, vidhibiti wa mawani na vizuizi. Mojawapo ni keti na wewe nikubainishie hujja, nikubainishie burhan, nikueleze juu ya kosa lako kwa adilla min alkitabi wa sunna, nikuelimishe, nikusikilize kwa nini waamini hivyo, kwa nini waitikadi hivyo, kwa nini waseme hivyo. Pengine una tawilati zilizokuwa khatia. Tumeelewana eh? Habari ya kuwatandika watu redi kadi hali ya kuwa hujamsikiliza, hujaketi naye ni makosa makubwa sana. Firaun amedai uungu, akasema yeye ni nani? Ni Mungu. Allah anasemaje? Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, akawakusanya wa Masri, wa Israel katika nchi ya Masri, akawanadi, akawaita, akasema ana rabbukumul a'la. Kufru si kufru, lakini Allah akasema pamoja na kufru yake, na Firaun alikuwa ni kafir, hajawahi kuamini, lakini Allah bado kamtumia Nabii Musa na Harun. Anawaambia nini? Idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni kwa Firaun wote wawili, hakika yake amechupa mipaka, amevuka mipaka. Mkamfanye nini? Mpeni redi kadi, redi kadi, mpeni redi kadi, piga firimbi, out, toka nje ya ground. Ni hivyo? La, faqula lahu qawlan layyina, mkamwambie maneno laini. Subhanallah. Idha kana fir'aunu alladhi qala ana rabbukumul a'la istahaqqa alqawla allayyin, fama balu man yaqulu subhana rabbiyal a'la, famin babi aula an tarfuqa biikhwanika almuslimin. Ikiwa Firaun aliyesema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu mkuu, Mungu aliyekuwa juu, Allah anamwambia Musa na Harun, nendeni kwake, anachupa mipaka. Faqula lahu qawlan layyina, mkampe maneno yaliyo laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka au akaogopa. Angalieni Mtume alivyokuwa anajua kuwapa watu wake kile kinachoitwa udhuru au excuse. Mtume anasemaje? Anasimulia hadithi baada ya yule bwana kupata mnyama wake, kasemaje? Allahumma, e Allah, kwa furaha hiyo, anta abadi, wewe ni mja wangu kweli, wa ana rabbuk, na mimi ndio Mola wako mlezi. Mtume anampa excuse, anampa udhur, anamwambia nini? Akhtaa min shiddatil farah, kakosea. Angalia Mtume alivyokuwa mwadilifu, angalia Mtume alivyokuwa ana insaf, kathibitisha kosa. Bayana lana alkhata alhabib alayhi salatu wassalam, katuwekea wazi kosa, kakosea kumwita Allah nani? Mja wake, na yeye akajiita nani? Ndo Mungu wa Allah, si ndio hivyo? Mtume anasema akhtaa, amekosea, min shiddati alfarah, kutokana na uwingi wa furaha. Mbona hakusema kafara min shiddati alfarah, kakufuru kwa uwingi wa furaha. Min dhawabiti wa mawani'i takfir, miongoni mwa vizuizi Na vidhibiti vya kumkufurisha mtu aljahl, an tuqaddima lahu alilm, ujinga. Wangapi leo wana ujinga? Anahirizi kilo 2 hapa siri yake, anahirizi kiononi, anahirizi kiononi, na huko anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu peke yako ya Rabbi na kuabudu, na wewe tu peke yako na kuomba msaada. Kaenda kwa mganga kampa nini? Hirizi. Ni mjinga si mjinga? Na wengi katika ummatu Muhammad, hasa alama maamuma, wengi wana ujinga. Tahadhari sana, kama umesoma kweli aqida ya ahlu sunna wal jamaa, tauhidi yenye msingi na dalili katika Qur'ani na Sunna, huwezi kukurupuka kumkufurisha mtu. Lakini wapo masakin Sheikh Saad wakisikia tunasema hii ni kufuru, hii ni shirki. Sasa tunaambiwa sisi tayari washirikina, sisi tunaambiwa tumekufuru, si Waislamu tena. Babu, soma tauhidi babu. Kuna tofauti baina ya shirki na mushrik. Hunaka farqun baina shirki wal mushriki, wa hunaka farqun baina alfa'ili baina alfi'li wal fa'il. Falaysa kullu man waqa'a fi shirkin waqa'a alayhi ash-shirku, wa laysa kullu man waqa'a fi kufrin waqa'a alayhi al-kufru. Hizi ni qaida za tauhid za ahlu sunna wal jamaa, lakini wengi wetu maskini hatujui. Mnanielewa? Kwa mfano, nimetoka nje kidogo lakini tarudi. Msiwe na wasiwasi. La tatapappar inna Allaha la yuhibbu almutapappirina. Usiwe na papara, Allah apende wenye papara, sio? Si aya hiyo Usije ukasema aya ya 9 hiyo. La. Haya maneno yangu mimi kama dai lazima uchombeze kidogo, au sio? Uslub katika da'wa. Mtume anasema la'ana Allahu sharibal khamri, la'ana Allahu al-khamra. Pia Allah ameilaani pombe, Allah ameilaani pombe, Allah kamlaani mnywaji wa pombe. Ulama ahli sunna wal jamaa wa ulama ahli at-tauhid, ulama at-tauhid wal aqida wanatuambia tunaichukua kwa ujumla. Ukikutana na mlevi, fala yajuzu laka an tuayinahu billani, hupaswi kumuainisha kwa laana, laanatullahi alaik. Kwa nini Mtume kasema laana Allahu shariba alkhamri? Hadithi ni sahihi kwa ujumla bila kumtaja mtu. Allah kamlaani anayekunywa pombe. Ukikutana na mlevi anaenda ta mwanangu, sawa jamani Si ndio wanafanyaga hivyo? Allah wahidi na tuhidi sote. Hutakiwi kumwambia umelaaniwa, kumnyoshea kidole umelaaniwa hutakiwi. Someni tauhidi ya ahlu sunna wal jamaa, mtajua mengi. Katika Sahihu al-Bukhari, sahaba aliyekuwa anaitwa Abdullah aka Himara, punda, alikuwa na nguvu kama punda, mpaka wanamuita mashallah, ana mwili kama punda. Huyu bwana Allah kampa ibtila ya kunywa pombe zama za Mtume Muhammad. Ni mu'min. Aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, mu'min akifanya ufuska anakuwa fasiqun bifisqihi wa mu'minun biimanihi, anakuwa fasik kwa kosa lake, imani yake haijaondoka kabisa, na anakuwa mu'min kwa imani yake. Someni aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, sio mnakurupuka na kuambia watu wanakufurisha watu, hapana. Akaletwa siku moja kwa Mtume, akapewa mijeledi hadi za kunywa pombe. Siku nyingine akaletwa tena, analetwa mara kwa mara, maskini, mtihani huo Allah kampa. Sahaba mmoja wakati anapigwa yule bakora mijeledi, akasema la'natullahi alayka ma akthara ma yu'ta bika ila rasulillah, Allah kulaani wewe, la'natullahi alayka wewe, laana za Allah ziwe juu yako wewe, huna haya wala aibu, mara kwa mara unaletwa kwa Mtume unapigwa fimbo.
Faghadhiba an-nabiyyu, mtume akakasirika, taghayyara wajhuhu, uso wake ukabadilika, akasema la tal'anhu, usimlani, fa innahu yuhibbu Allaha wa rasulah. Huyu si mlevi, huyu si cha pombe, kwetu ni kingwendu, si ndio hivyo eh? Ni cha pombe, nyinyi mnasema cha tembo, sio? Pamoja na anafanya maasi ya kunywa pombe, lakini anampenda sana Allah na mtume wake. Nani anathibitisha mlevi ana mahaba ya dhati kwa Allah na mtume wake? Nani maneno haya akasema? Nani kasema? Mtume Muhammad. Bali imekuja riwaya inasema wakana mudhika nabii, wakana yudhiku nabii, na mtume alikuwa anampenda, alikuwa akimchekesha mtume. Akija tu mbele ya mtume, mtume lazima afurahi. Mtume kabeba humum na ghumum za umma, hakuwa na furaha mtume, anafikiria umma wake hata baada ya kufariki kwake. Kila nabii anapewa dua tatu, wamezitumia dua zao zote, fursa zao zote duniani. Anasema isipokuwa mimi nimewekea dua yangu akhera kuombea ummati wangu. Ana stress, akimwona yule anamchekesha mtume anafurahi sana. Bukhari kasema babu, usije kusema dhaifu. Bukhari ni asahul kutubi baada kitabillah, kitabu kinachoongoza kwa usahihi baada ya kitabu cha Allah. Tumeelewana Waislamu? Tayib, tunarudi. Mitume na manabii watakusanywa siku ya Kiyama katika Suratul Maida aya nambari 109. Sikiza Allah anasemaje? Yauma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Yauma yajma'u Allahu ar-rusul, siku hiyo ya Kiyama Allah atawakusanya nani? Wachezaji wa mpira. Nani atawakusanya? Manabii, mitume watakusanywa. Fayaqul, atawauliza, madha ujibtum, mmejibiwa vipi? Wamepokea da'wa zenu vipi? Wamewajibu viumbe wangu? Wanasemaje? Qalu, watasema mitume kwa pamoja, la ilma lana, hatuna ilmu yoyote ya Rabbi, innaka anta allamul ghuyub, hakika yako wewe ni allamu. Allamu si alim, ni allam. Sigha gani hiyo? Mubalagha. Innaka anta allamul ghuyub, hakika yako wewe ndiye mjuzi zaidi wa mambo ya ghaibu. Hii ni aya ya 9, dalili ya 9 inayothibitisha hakuna ajuaye ghaib isipokuwa Allah, awe malaika na awe mtume. Na wakija kujua malaika, mitume, manabii ni kwa ridhaa ya Allah mwenye ilmu yake ya ghaib. Kinyume chake hawawezi kujua ilmu al-ghaib. Na hatusemi hivyo kwa kuwavunjia heshima wala adabu, la wallah, hatuwezi kumvunjia heshima mtume yoyote katika mitume wa Allah, nabii yoyote katika manabii wa Allah. La nufarriqu baina ahadin min rusulih, bali huwezi kuwa mu'min mpaka uamini na mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi babu tunachokisema ni yale yale aliyosema Allah, innama ana naqil ya jamaa, mina nukutu. Sasa akija mtu akasema sawa, hizi ni aya, lakini lazima tuangalie tafsiri yake, falsafa zake, kuna lugha, kuna hanjam hanjam kidogo, si ndio hivyo eh? Tutakuuliza, unajua kuliko Mtume Muhammad eh? Unajua kuliko masahaba? Wapi wametafsiri aya hii kama unavyotafsiri wewe?
Mimi nashangaa sana jambo moja, mashekhe zangu, Sheikh Bahero, Muhammad Bahero na shekhe wangu Sheikh Saad. Leo imekuwa ni mtindo dai akichapia fatha, kasra, dhamma, sakna, anachekwa na madai wenzake, amekosea sehemu ya nahau, si ndio? Haya, na anayekosea aya za Qur'an, miaka nenda miaka rudi, unasikia fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Hakuna fa hapa babu. Allah kusema fa, kasema nini? Wadhakkir. Nani anastahiki kuchekwa? Aliyechapia jambo la lugha badala ya kusema inna rasula akasema inna rasuli, au aliyesema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin? Yupi anastahili kuchekwa? Bali si kuchekwa, tunapaswa kulia tukimwona mtu adai kwamba ni daia, Qur'ani haijui. Tumeelewana eh? Na wengi wetu, shekhe langu, wengi wetu tumehifadhi qawaid za lugha, lugha hatujui. Ichukueni hiyo. Fulani mzuri kwenye lugha, inawezekana akawa ni mzuri kwenye qawaid, grama za lugha, lakini lugha hajui. Umwambie afronti lugha dakika 5, yani jituka jituhu jitumina, utadhani anajifunza kuongea. Kwa hiyo wengi hatujui lugha, tumehifadhi tu qawaid za nini, grama za lugha. Kazi yetu kukosoa watu wakichapia, na hakuna ambaye hachapii. Hata anaidai ni bingwa lugha, ukimfuatilia utamgundua na makosa yake. Sawa eh? Unaweza huyo anajifanya bingwa wa lugha ukampa aseme pale, akaongoza yeye kuchapia kuliko hata wenzake, kwa vile hatuna practical ya kuongea katika lugha. Sawa? Na sote sisi ni madhaifu, tuna mapungufu, kuanzia mimi, wewe na wengine. Tumeelewana eh? Hakuna aliyokamilika. Tunachapia Qur'an wakati mwingine na tumehifadhi alhamdulillah. Tunachapia lugha wakati mwingine, wengine lugha ni asili zetu, lakini tunachapia mwanadamu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa akiwa dhaifu. Njoo sasa dalili ya 10 katika Suratul An'am, na hapa nataka muwe makini kweli kweli, mumsikilize Allah jalla fi ulah anavyotwambia. Aya nambari 59, msikilize Allah anasemaje. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو وعنده نكواك مفاتح الغيب، مفتاح أو مفاتح، funguo nyingi, jamu za ghaib, la ya'lamuha illa hu, hakuna ajuaye isipokuwa yeye peke yake. Fi hadhihi al-ayati al-karima quddima al-khabaru 'an al-mubtada, ولتقديم الخبر عن المبتدأ في هذه الآية الكريمة حكمة بالغة فما تغني النذر. Na mubtada imekuja nyuma, na siku zote sisi tunajua mubtada ndio huanza, habari hufuata. Wa indahu mafatihul ghaibi, sawa. Indahu ni khabar, mafatihu ndio mubtada yake. Ilikuwa ije hivi, wa mafatihul ghaibi indahu la ya'lamuha illa hu, na funguo za ghaibu ziko kwake, hakuna ajuaye ila yeye.
Haikuja hivyo. Habari imetangulizwa kabla ya mubtada, Allah akiwa ana hikma kubwa kabisa, na hikma yake hapo anakuambia hivi, indahu huwa faqat mafatihul ghaibi la inda ghairihi, hakuna kwa funguo za ghaibu hazipo kwa yoyote yule, na kwake yeye zipo funguo za ghaibu, hakuna ajuaye illa yeye, hakuna yoyote mwenye kumiliki funguo za ghaibu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana Waislamu eh? Aya hii pia ikutoshe ya kuwa hakuna anajua ghaib na funguo za ghaib zipo katika mikono ya Allah jalla fi ula. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6944, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema, mafatihul ghaibi khamsatun la ya'lamuha illa Allah, funguo za ghaibu ni tano tu, hakuna ajuae illa Allah jalla fi ula. Zihisabu hizo funguo za ghaibu. Ufunguo wa kwanza, la ya'lamu ma fil ghadi illa Allah, hakuna ajuae kesho pana nini isipokuwa Allah. Leo anakuja mganga wa kienyeji, anakuja mshirikina aliyekosa tauhid na aqida, anachukua ganja lako, kiganja, anakusomea na kuambia kesho unapata fedha, utapata pesa nyingi sana. Alafu anakuuliza, siku mbili hizi mkono wako haujawasha? Ndio, mkono wangu umewasha. Basi kesho unapata pesa. Habari ya kesho hakuna ajuae illa nani? Allah. Aya hiyo la ya'lamu, hadithi hiyo, kisha aya itakuja, la ya'lamu ma fil ghadi illa Allah, hakuna ajuaye yatakayokwepo kesho isipokuwa Allah. Ufunguo wa pili, wala ya'lamu ma taghidu al-arhamu illa Allah, hakuna ajuaye kizazi cha mwanamke mjamzito amebeba mtoto wa aina gani illa Allah. Ufunguo wa pili. Challenge shekhe, mbona siku hizi wife akiwa mjamzito katika kliniki zake kabla ya kujifungua akifanyiwa ile nini ile ultrasound, anaambiwa hongera baby boy yuaja. Na Allah anasema hakuna anayejua mjamzito amebeba nini isipokuwa Allah. Narudi tena kikwetu kitemeke temeke na kwambia tuliza bola tatapapar. Madaktari hawana uwezo wa kujua. Ushahidi, angalieni ufundi wa hali ya juu aliyoutumia Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Luqman, wa ya'lamu ma fil arham. Hadithi inasema wala ya'lamu ma taghidu al-arham ma hadithi inasema wala ya'lamu ma taghidu al-arham illa Allah, na aya inasema aya inasemaje? Wa ya'lamu ma fil arham, sio? Hunaka farqun baina ma wa man, kuna tofauti baina ya ma na man. Ma yustakhdam lilashya allati la ruha fiha, ma hutumika kwa vitu visivyokuwa na roho. Nini? Kiswahili kizuri, nifundisheni Kiswahili eh? Sawa eh? Nani huyu? Nimepatia Waislam, huyu nani huyu? Huyu wa nani? Ni huyu hii eh? Nani huyu?
Nani au nini? Nini hii au sio? Nini hiki au sio? Au nani huyu? Ikisha kuwa nani ni kwa kiumbe mwenye nini? Kiko hai, kina roho. Meza, kiti. Ma hadha au man hadha, hii nini au huyu nani? Kiti ni huyu au hii? Allah anasema wa ya'lamu ma fil arham, hakusema man. Na Mtume anasema wala ya'lamu ma taghidul arhamu, ma taghidul arhamu illa Allah. Unajua maana yake? Maana yake mimba inaingia siku ya kwanza, Allah anajua anakuja Saad. Daktari wako atoke mpaka Nairobi Hospital, atakwambia hongera tu wewe mjamzito siku moja. Atamwambia waifu wako hongera mjamzito wiki moja, wiki mbili. Dokta, wiki moja niambie nani? Hatuwezi jua mpaka baada ya miezi mingapi? Minne. Miezi minne kashapewa roho, hajapewa roho? Kashapewa roho. Kwa hiyo hakuna ajuaye mjamzito amebeba mtoto wa aina gani katika tumbo lake isipokuwa nani? Allah. Allah akishamkuza kiumbe akampa uhai masiku 120, 120, masiku 120, sawa? 120 sawa na nini? Miezi minne. 30 mara 4 ni ngapi? 120. Na Mtume anasema akishafikisha masiku 120, miezi minne tumboni, fayunfakhu fihi ruh, anapuliziwa roho. Mfate daktari wako atoke Washington Hospital, mimba wiki ya pili, mwambie mtoto gani? Allah akasema ma, kabla hajawa chochote, bado angali ni nutfa siku 40, alaka, pande la damu, anajua mtoto wa kike, bali anajua atakuja kuwa mwema, atakuja kuwa muovu. Alimul ghaibi washahada alazizul hakim. Tumeelewana eh? Kwa hiyo asikudanganye mtu, angalieni sigha ya maneno imetumika ma, ambayo ni ismul mausul billadhi, yani hakuna na anajua kilicho, sio aliyo. Tumeelewana eh? Tayib, Mtume anasema mafatihul ghaibi khamsatun la ya'lamuha illa Allah, funguo za ghaibu ni tano, hakuna ajuaye isipokuwa Allah. Ufunguo wa kwanza, la ya'lamu ma fil ghadi illa Allah, hakuna ajuaye yatakayokwepo kesho illa Allah. Ufunguo wa pili, wala ya'lamu ma taghidu al-arhamu illa Allah, hakuna ajuaye kilichopo na sio aliyopo, kilichopo kabla hakijawa kiumbe kilichokuwa hai, hakuna ajuaye kilichopo katika kizazi cha mwanamke isipokuwa Allah. Ufunguo wa tatu, wala ya'lamu mata ya'ti al-mataru ahadun illa Allah, hakuna ajuaye mvua inakuja lini isipokuwa Allah. Sheikh, hawa watu wa utabiri wa hali ya hewa mnawaita nini? Weather forecast. Walituambia kuna mvua inakuja, inaitwaje? El Nino. Alafu wanatudanganya hawa, hilo jina wamelitoa wapi? Wanatafuta majina yao wanapachika tu, El Nino. Siku nyingine utasikia El Nino, eh? Maana unasikia corona, magari ya watu huko China, alafu nyinyi mnakubali tu. Walituambia kitambo mvua hii inaanza, au hawajatuambia? Ilichelewa, ikuchelewa? Sasa nanielewa. Mara ngapi wanasema kesho kuna mvua, wananchi chukueni tahadhari, alafu mvua haishuki. Uongo kweli? Sisi kule kwetu Bongo kuna watu mpaka leo wana itikadi mbovu, wanaamini watani wa jadi wakicheza mvua lazima inyeshe. Simba na Yanga, mnawajua Simba na Yanga eh? Mpaka huku mnawajua Simba na Yanga Isli. Habari kubwa. Wanaamini Simba na Yanga wakicheza mvua inanyesha.
Bali wanaamini mara nyingi mvua ikinyesha, mvua ile ni ushindi kwa Simba. Kwa hiyo mvua inaletwa na Simba, si ndio wanavyoamini? Mimi si mtu wa mpira kabisa, sijui chochote kuhusu mambo ya mpira, lakini namsikia kijana wangu huyu kameramani wa Ramadhani mcha Mungu, Simba huyo, nimemsikia nikiwa naye kwenye da'wa Tanga juzi juzi, kama siku 5 wiki. Mvua imenyesha uwanja wa Taifa, Simba na Yanga wameshinda, wamecheza, Simba wamepigwa mabao 5-1. Haya, si mnasema mvua inakuwaga na ushindi wao? Iko wapi? Ni uongo mtupu. Yaani leo Muislamu anaamini mvua inashushwa na kiumbe. Allah anasemaje katika sura Shura? Anasema nini? Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yunshiru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid. Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha, na yeye Allah ndiye anaiteremsha mvua. Hakuna cha Simba wala Yanga hapo. Min ba'di ma qanatu, tena baada ya kukata tamaa. Mmenielewa Waislamu? Ufunguo wa tatu, hakuna ajuaye mvua inashuka lini isipokuwa Allah. Ufunguo wa nne, wala tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho itachuma nini, itatenda nini. Ufunguo wa tano, ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala nafsi haijui itafia katika ardhi gani. Wa hadha misdaqan liqawlihi ta'ala fi awakhir surati Luqman, na hii inatiliwa nguvu na kusadikishwa na kauli ya Allah katika suratu Luqman. Aya za mwisho Allah anasema inna Allaha indahu ilmu saa, Allah peke yake ndiye mwenye kujua ilmu ya saa ya Kiyama. La kwanza, wayunazzilu lghaith, na peke yake ndiye anaiteremsha mvua. Wayalamu ma fil arham, na peke yake ndiye ajuae kilichomo katika kizazi cha mjamzito, cha kike au cha kiume, tangia nutfa, tone la manii. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, wala nafsi haijui kesho itatenda nini. Ufunguo wangapi huo? Wanne. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala nafsi haijui itafia katika ardhi gani. Inna Allaha alimun khabir, hakika ya Allah ni mwingi wa ilmu na ni mwingi wa ujuzi. Suali, mnawajua majini? Majini mnamjua jini? Mnawasikia majini eh? Akikwambia mtu nimeona jini live, muongo kweli? Muongo. Aliyekuwa akiwaona ni Rasulullah alivyokuwa anaenda kuwapa da'wa. Siku moja aliambia maswahaba, usiku wa leo nina appointment na ndugu zenu majini, nenda kuwasomea Qur'an. Nani atanipa company twende? Masahaba wote wameogopa, mmoja tu. Nani alikuwa Sheikh? Abdullah ibn Mas'ud, mtu wa Qur'an, akasema ya Rasulullah, mimi nakufuata. Kawaona? Hata kuwaona. Afu unadai unamuona jini, unaota wewe. Rasul sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud kamchorea duara, mstari kwa mkono wake, kamba kaa katikati ya duara ya ustoki. Ukitoka tu step moja tu wanaweza kukumaliza, unaweza kupata matatizo. Mbona Mtume asema ninakuombea Allah na wewe uone live? Pengine Mtume anajua angeona live sahaba angezimia, sio? Innahu yarakum wa qabiluhu Min haithu la tarawnahum, anakuoneni Iblis na watu wake pasina nyinyi kuwaona. Je, majini wanajua ghaib? Kuna watu wanaamini majini vibaya sana. Jini mkubwa, majini wanaweza, majini wana nguvu, majini wana power, majini wanajua ghaibu. Babu, sikiza Qur'an, nakataa majini hawajui ghaibu. Soma Qur'ani babu, hifadhi Qur'ani babu. Suratu 7 aya ya 14, Allah anasema falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabba ma dallahum ala mautihi illa dabbatun min al-ardi ta'kulu min sa'atihi ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi falamma kharra tabayyanat al-jinn falamma kharra tabayyanat al-jinn an law kanu falamma kharra tabayyanat al-jinn an law kanu ya'lamuna al-ghaib ma labithu fil adhabil muhin. Allah anasema, anamzungumza nani? Nabii Suleiman. Suleiman alayhi salam alikuwa anakaa kwenye kiti chake. Wa min aljinni man ya'malu lahu, Man ya'malu baina yadayhi, si ndio? Majini walikuwa wanafanya kazi mbele yake. Anawaambia jengeni majumba, jenga majumba, jenga mafleti, jenga. Majini wanajenga. Anawatuma mpaka chini ya bahari wanaenda. Katika wao kuna ghawasun, wanazama, wanamletea almas, wanamletea madini mbalimbali, madhahabu. Siku hiyo Nabii Suleiman alayhi salam alikaa kwenye kiti chake, anawasimamia kazi kama boss. Allah akamchukua Nabii Suleiman akiwa kwenye kiti chake. Majini wanashangaa, mzee hapumziki, haendi kula chakula, halali. Babu safari kakomaa sana. Unajua kukomaa? Kukomaa yani kakomaa, haondoki, iko pale pale, si tumechoka. Majini kama binadamu, fundi wako kama wewe hauko site, ana relax. Bosi akija anakuonyesha kama yuko hodari, sio? Na majini hivyo ataka kurelax kidogo, bosi anawatazama. Falamma qadaina alayhi almauta, tulipomhukumia kifo muda wake umefika. Ma dallahum ala mautih, hawakujua kama kafa, hakuna kilichowajulisha juu ya kifo chake. Illa dabbatul ardi taakulu min sa'atah, isipokuwa wale wadudu wa ardhi wanaitwaje wale? Mchwa. Mchwa ndio wamekula kiti cha Nabii Suleiman. Mchwa kama inakula kiti, fimbo, baadaye inakuwa vipi? Sinavunjika. Falamma kharra, ndo kiti kimevunjika, Suleiman kadondoka maiti. Kullu nafsin dha'iqatul maut, au sio? Falamma kharra tabayyanat aljinn falamma kharra tabayyanat aljinn an law kanu ya'lamuna alghaib Law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhabil muhin. Alipodondoka mazima mazima, ndipo wakajua kumbe ameshakufa, ameshafariki siku nyingi. Tabayyanatil jinnu, majini hapo ndipo walipojua, hapo ndipo ilipobainikia an law kanu ya'lamuna alghaiba, lau wangelikuwa wanajua ghaibu. Maanake wanajua hawajui, hawajui, walikuwa wanafanya kazi ya bure. Nabii kashakufa siku nyingi. Ma labithu fil adhabil muhin, walijuta, lau tungekuwa tunajua ghaib tusingekaa kwenye adhabu hii, mateso haya. Si masaa 24, si masaa ngapi tunafanya kazi tu, hamna kupumzika. Hii ni adhabu yenye kudhalilisha hii. Baada ya kufanyaje? Kugundua ameshafanya nini? Ameshafariki. Kwa hiyo asikudanganye mtu, hakuna anajua ghaib. Ghaib ni katika khususiyat arrahman alladhi allama alquran, na Allah akitaka anaweza kuwadhihirishia ghaib wale atakaowaridhia katika mitume. Kama kuna mtume au nabii atajua ghaib au alijua ghaib wakati wake, wallahi amejua mpaka baada ya Allah kumdhihirishia na kumridhia. Hakuna zaidi hapo. Waislamu, kwa pamoja na mimi, naomba nihitimishe na hadithi mbili, maana leo tumeishi na Qur'ani. Aya ngapi tumeishi nazo? 12 zinazothibitisha kuwa hakuna ajuaye ghaibu illa Allah jalla fi ula. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 7380, hadithi ya Ummi al-Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Bibi Aisha anasema, man haddathaka anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam raa rabbahu faqad kadhaba, atakayekuhadithia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuona Mola wake usiku wa Isra na Mi'raj, faqad kadhaba, huyo amesema nini? Uongo. Wa huwa yaqulu, wakati Allah kasema la tudrikuhu al-absar, macho hayawezi kumdiriki, hayawezi. Yudriku al-absar, ni yeye ndiye anayetuona. Waman haddathaka annahu ya'lamu al-ghaiba, na atakaye kuhadithia, atakaye kwambia Mtume Muhammad anajua ghaibu. Haya maneno ya nani babu? Nani kasema? Bibi Aisha, a'lamu nisa'i almuslimina fi hadhihi dunya, mwanamke msomi nambari moja katika dunia hii, as-siddiqa bintu as-siddiq, alhabibatu zawjatu alhabib. Anakwambia atakaye kuhadithia ya kuwa Mtume Muhammad anajua ghaibu, faqad kadhab, huyo bila shaka amesema uongo. Wa huwa yaqul, ili hali Allah anasema la ya'lamu alghaiba illa Allah, hakuna ajuaye ghaibu illa Allah. Si maneno yangu, hadithi ya Bwana Mtume aliyoisimulia Bibi Aisha, ameipokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake kwa nambari 7380. Hadithi ya mwisho Al-Bukhari vile vile hadithi nambari 7380, la Al-Bukhari vile vile hadithi nambari 4001. Hadithi ya pili, hadithi nambari 4001. Ar-Rabi' bintu Afra, sahaba wa kike aliolewa. Hebu angalieni hadithi hii, ina faida nyingi sana. Anasema dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ghadata buniya alayya, Mtume Muhammad, swalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuja ile asubuhi nilipoolewa. Mwanamke ameolewa, asubuhi yake Mtume ameenda nyumbani kwake kumwombea dua, Kwa lugha nyepesi sasa hivi kumpa mabruk sahaba wa kike katika masahaba zake. Hadithi kapokea Bukhari, hadithi nambari 4001, hadithi ya Ar-Rabi' bintu Afra. Anasema fajalasa ala firashi kamajlisika minni. Anamhadithia mmoja ya masahaba, anamwambia Mtume ameketi kwenye kiti hichi, kwenye tandiko hili, kwenye firashi hii amekaa. Sawa? Wa juwairiyat wa juwairiyatun wa juwairiyatun yadribna biduf, na vitoto vidogo vidogo vya kike ambavyo bado havijabaligh vinapiga nini? Sisi tunaita dufu, nyinyi twari. Wanapiga twari kwa sababu gani? Sherehe ya harusi, eh? Sawa. Mtume kaingia, kisha yandubna man qutila min abaihinna yawma badrin, wanasoma mashairi ya kuwasifia na kutaja sifa nzuri ya wazee wao waliokufa shuhada katika vita vya Badri. Hatta qalat jariyatun, mmoja katika wale wasichana katika kuimba kwake alipoingia Mtume akaanza kumsifia Mtume, akasema maneno haya: wa fina nabiyun ya'lamu ma fi ghadi, na hapa tunaye nabii, na hapa tunaye nabii anajua mambo ya kesho. Mtume akasema nini? Safi sana, safi, good. Kasema hivyo. Hebu angalia Mtume, hii ndio haki, hizi ndio dalili babu, nanielewa eh? Haya, Mtume akasema, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la taquli hadha, stop, usiseme hivi. Maana yake nini? Mimi sijui ghaib. Falimadha lam yuqirra laha, kwa nini Mtume hakufanya iqrar, hakunyamaza pale pale akamwambia la taquli hadha, wa fi riwayatin da'i anki hadha, achana na maneno haya yale ya kwanza unaimba mashairi na nini yale mazuri, hii ya kusema mimi Nabii Muhammad najua ghaibu, hii achana nayo. Waquli ma kunti taqulin, endelea kuimba mashairi yako, sema yale uliokuwa ukiyasema, lakini usiseme mimi nabii mwenye kujua ghaibu. Hadithi 2 aya 12. Ilmu lghaib ni ilmu nzito sana, hakuna anayejua ghaibu illa nani? Illa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama kuna kiumbe anaweza kujua ghaib itakuwa ni manabii, mitume ambao Allah kawaridhia na akawadhihirishia ghaibu yake. Msidanganywe na washirikina, msidanganywe na wapiga ramli. Akakwambia bwana, siku zako za kufa zimekaribia, akakwambia wiki hii utapata pesa, akakwambia wiki hii utasafiri, anakwambia hivi, anakutabiria, mtabiri anakwambia mambo yaliyojificha ya kesho. Wewe unaamini? Muislamu aina gani we? Qur'ani gani umeisoma? Sunna gani ulioisoma? Turudi kwa Allah, tutubie kwa Allah, tumthibitishie Allah yale aliyoyathibitisha kwa nafsi yake katika Qur'an na yale ambayo amemthibitishia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna. Hakuna ajuaye ghaibu illa Allah jalla fi ula. Tunasema kwa fahari na kwa imani kubwa, shaa man shaa wa aba man shaa, atake atakayetaka na akatae atakayekataa. Muda wa kuwa sijamtaja mtu jina, sijamjeruhi mtu, sijamkashifu mtu, nazungumza kama daia kwa kutumia ushahidi na ninapinga vikali kabisa, hakuna ajuaye ghaibu, awe nabii awe malaika, ajuaye ghaibu ni Allah. Wakijua ghaibu manabii na mitume ni mpaka Allah awafungulie, awawekee wazi. Kama yuko ambaye anadai manabii na mitume wanaweza kujua ghaibu wenyewe bila ya Allah, atupe hizo aya, atupe hizo hadithi. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khair Sheikh wetu Wa maneno mazuri. Hakuna khitab baada ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri haya yamebainisha wazi kabisa aliyosema shekhe kutumia dalili za Qur'ani na hadith, na bila shaka hakuna anayejua ghaibu zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie yote mema tunayofanya katika mizani hasanati yetu, hasa shekhe wetu ametoka mbali, amekuja mpaka hapa kwa sababu ya kufikisha ujumbe huu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mizani hasanati yake, amuhifadhi yeye na kizazi chake na wale wote walio karibu na yeye pamoja na sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi. Kwa machache nafikiri muhadhara umekwisha hapa, na baada ya sala kila mmoja atakuwa anaenda zake nyumbani. Shekhe ana haraka, kuna mahali anakimbia, kwa hiyo naomba tusimzuie, tusimcheleweshe, kuna sehemu anakimbia. Kwa hiyo inshallah nafikiri baada ya muhadhara tutaonana Mungu akipenda inshallah. Kwa machache, wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka.